Jesus, I need you every moment. I need you.
Historia ya majini mahaba au spiritual wife and spiritual husband. Hizi roho zimekuwa zikitesa watu wengi kwa muda mrefu, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali yasiyo na majibu kwamba ni kwa namna gani wanaweza kujitoa kwenye hivyo vifungo vya nguvu za giza kupitia majini mahaba au spiritual wife and spiritual husband. Kwa kwanza lazima tuangalie historia ya hizi roho za majini mahaba. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Naomba turudie mstari wa 4. Kama ni Biblia yako unaweza kupigia mstari hapo. Mstari wa 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye Wanefili, Biblia ya Kiingereza imetumia lugha ya kwamba giants, au watu hodari. Sasa unaweza kujiuliza kwamba hao wana wa Mungu ni watu gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utaona namna ambavyo shetani akiwa ni Lucifer alifanya vita mbinguni, akatupwa pamoja na majeshi ya malaika zake ambao waliungana naye, so wakatupwa duniani. Na hawa wana wa Mungu wanaozungumziwa ni wale malaika waasi waliotupwa pamoja na shetani, ambapo ni majeshi ya mapepo wabaya. Wengine walitupwa kuzimu. Petro, kama inavyosema kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 6, Biblia inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Yuda, manake kuna malaika walitupwa wakafungwa kuzimu. The same time kuna malaika ambao waliachwa duniani, ambao ndio hao mapepo wanaotesa na kusumbua watu. Lakini pia hao malaika waliotupwa wamegawanyika katika majeshi mbalimbali, kama ilivyo majeshi ya kawaida kwamba kuna JWTZ, kuna JKT, kuna jeshi la uokoaji. The same pia kwenye mapepo au majeshi ya malaika wabaya yamegawanyika kutokana na vitengo vyao. Sasa moja ya vitengo vyao ni pamoja na majini mahaba. Nikurudishe kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 4, tunaona Waliwapenda binti za wanadamu, wakaingia kwao, wakalala nao, ndipo wakapatikana Wanefili. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini hao malaika waovu au haya mashetani yaliingia kwa wanadamu yakalala nao? Tageti za shetani ilikuwa ni kwamba, kumbuka tangu mwanzo, wakati Adamu mwanadamu wa kwanza ameanguka kwenye bustani ya Eden, mpango wa Mungu ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo shetani alijua kwamba miaka inavyosonga mbele, Mungu ameandaa mpango wa kumwokoa mwanadamu, na mpango wa kumwokoa mwanadamu ilikuwa ni kupitia uzao wa mwanamke. Sasa shetani kwa kuwa alijua kusudi la Mungu ni kumwokoa mwanadamu kupitia uzao wa mwanamke, yeye alichokifanya alipanda hizi roho zikawaingilia, wakapatikana uzao kupitia damu ya mwanadamu, DNA ya mwanadamu. Na lengo la shetani ilikuwa ni kuchafua utu wa mtu wa kila mwanadamu. Ndio maana wakati huu wa Nuhu watu wengi kipindi hicho walikuwa wakifanya dhambi, walikuwa wamejiungamanisha na hizi roho kupitia DNA. Ndio maana Mungu aliwazuia wana wa Israeli wasioane na makabila mengine, kwa kuwa hizi spiritual wife and spiritual husband zilikuwa zimekamata DNA ya mwanadamu, utu wa mtu wa mwanadamu. Sasa shetani alitaka avuruge utu wa mtu wa mwanadamu ulimwengu mzima, ili probability ya Yesu kuzaliwa isiwepo, kwa kuwa target ya shetani ilikuwa kama damu ya mwanadamu ikichafuliwa kupitia haya majini mahaba, maana yake ni kwamba Yesu asingezaliwa. Maana yake mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kupitia uzao mwanamke usingefanikiwa. Kumbuka Mungu alimwambia shetani, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na nyoka utamng'ata kisigino. Kwa hiyo target ya shetani ilikuwa ni kupoteza mpango wa Mungu, na kwa bahati mbaya hizi roho hazikufanya mapenzi na wanadamu tu, zilifanya mapenzi mpaka na wanyama. Ndipo wakapatikana wanyama ambao hawakuumbwa na Mungu, ikiwemo magodzilla, hata nguva. Wengi tumezoea kusema samaki mtu. Hizi ni aina ya generation ambayo ilitengenezwa na shetani, lengo tu asizaliwe Yesu Kristo kupitia mwanadamu, kwa kuwa DNA ya mwanadamu ingekuwa imekwisha kuchafuliwa. Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo Mungu aliwazuia wana wa Israeli wasioane na makabila mengine, wasioane na watu wa mataifa. Sasa ukitaka kujua kwamba hizi roho zilipandwa ili kuchafua DNA ya mwanadamu, utakuja kuona hata wakati wa Goliath. Watu wengi tunafahamu namna Goliath aliposhindana na Daudi. Biblia anasema siku ile Daudi ameenda akamuua Goliath. Biblia anasema alipompiga jiwe kwenye paji la uso, Daudi alienda moja kwa moja akamkata kichwa Goliath. Alafu kile kichwa akaenda nacho mpaka Yerusalemu kumwonesha mfalme Sauli. Na baada ya kumwonesha kile kichwa, alienda kukizika nje ya mji wa Yerusalemu. Na mahali pale kilipozikwa kile kichwa cha Goliath panaitwa Goligota. Maana yake ni Goliath wa Gati. Neno Goligota maana yake Goliath wa Gati. Kwa tafsiri ya Kiswahili Panaitwa fuvu la kichwa. Maanake nini? Ndiko mahali ambako kichwa cha Goliati kilizikwa, ndio maana pakaitwa Goligota au Goliati wa Gati. Sasa hii DNA ya Goliati inatokana na ule uzao wa majitu Manefili, ambapo kwenye Biblia ya Kiingereza wanaitwa giants, maana yake majitu. Sasa Daudi alienda kuzika nje ya mji wa Yerusalemu. Yeye alizika akijua anazika, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa connected, ni kama alikuwa na ufunuo kwamba mahali pale ndipo mahali ambako pataenda kusimikwa msalaba wa Yesu Kristo. Na kama unasoma Biblia yako vizuri, msalaba wa Yesu ulienda kusimikwa kwenye ule mlima nje ya mji wa Yerusalemu, na mahali pale panaitwa Goligota. Sasa lengo ni kwamba damu ya Yesu ambayo ilichuruzika, kwamba kwa kupigwa kwake ile damu ya Yesu iende kuviua vile vichwa, kuua ile DNA, kuua ile nguvu ya majitu, kuua ile nguvu ya spiritual wife and spiritual husband. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maanake nini? Mtu yeyote ambaye anataka kupona kutoka kwenye hizi roho, vifungo vya nguvu za giza kupitia majini mahaba, ni lazima amwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na unapomwamini huyu Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unakuwa umetoka kwenye hivi vifungo vya nguvu za giza kupitia majini mahaba. Sasa inawezekana hujampokea Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. No way out, no alternative way ya kupona hizi roho, kupona hivi vifungo kama si kumwamini Yesu. Na this time nataka nikupe muda umpokee Yesu, ukiri kwa kinywa chako. Baada ya hapo nitakuombea na utaanza kuona mabadiliko this time. Na kama umekuwa ukiingiliwa na hizi roho majini mahaba kupitia ndoto, ilianza ndoto, lakini leo hii inatokea katika uhalisia. Nitakuombea na kuanzia leo utaona mabadiliko, hautaota ndoto ya kuingiliwa na majini tena, utakuwa umefunguliwa. Sema pamoja na mimi, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba e Bwana ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninakukataa shetani na kazi zako zote, ninakataa kuwa mtumwa wa dhambi katika jina la Yesu. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, sitasumbuliwa tena, sitateswa tena na vifungo hivi vya giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Funika macho sasa nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, ninajua kupitia damu yako iliyomwagika pale Kalvari, wewe Bwana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ulichubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako. Ninamweka kijana huyu, binti huyu, mama huyu, baba huyu anayeteswa na vifungo vya giza kupitia majini mahaba, akafunguliwe muda huu katika jina la Yesu. Pepo shetani, nguvu za giza, ninakuamuru chomoka, hauna access tena, hauna access tena. Chomoka this time, chomoka this time. Achilia baba huyu, achilia mama huyu, achilia huyu kijana, achilia huyu binti, achilia maisha yake katika jina la Yesu. Mwachie awe huru Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuanzia muda huu umefunguliwa. Ikiwa umefuatana nami kupitia sala hii fupi na maombi haya, amini umefunguliwa, na ninakuahidi kwamba kuanzia muda huu hautasumbuliwa tena na hizi roho. Haya majini mahaba hayatakutesa tena. Haya majini mahaba wengine yamewafunga mpaka kwenye ndoa, wengine wanashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya vifungo hivi vya giza. Unajikuta unapata mchumba lakini automatically unamkataa. No reason, no any reason, hauna sababu ya msingi sana, unamkataa. Na wengine mnapata wachumba mnawakubalia kutokana na influence ya marafiki au influence kutoka kwa wazazi, lakini unashangaa bila sababu unamkataa mchumba wako bila sababu. Nataka nikwambie hizo roho ndizo zilikuwa zimekufunga, lakini kuanzia leo you are free. Damu ya Yesu imekutakasa wewe, ni mwana wa Mungu, hautateswa
tena, na Mungu akubariki. Amen.